Karibu katika YouTube channel yako hapa ya HightopTech, na mimi mwongozaji wako ni Musa Kadir Musa. Na leo nimekuandalia somo la jinsi gani utaweza kuweka playlist za video zako katika channel yako ya YouTube. Hilo ndilo somo nililokuandalia kwa leo, na nachokutaka uwe na YouTube channel yako na uwe na at least video ambazo unaweza kuziplay. Kitu chengine muhimu ambacho natakiwa kuwa nacho kabla ya kuwa katika hili somo, uwe na internet ili tuweze kwenda vizuri. Nini faida ya playlist? Playlist ina uwezo wa kukurahisishia kuplay katika utaratibu maalumu video zako na iwe rahisi mtu kuplay moja baada ya nyingine ili kuongezea timing. Hapa nimefungua YouTube channel yangu. Najaribu kuingia katika channel pembeni, utakwenda your channel. Ukisha kuingia your channel hapo utaona video zako kama uliwahi kuziupload. Kama mimi ninavyofanya hapo, utachagua video yako moja. Mimi nimechagua hiyo hapo. Ukisha kuiclick hapo utakwenda edit video kama unavyoiona. Ikiwa umeingia kwa account yako yenye uliyoiunga katika YouTube channel, utakuta kuna edit na analyze. Ukisha kuclick edit utatokea eneo hilo. Utakuta kuna video zako, utakwenda upande wa kulia ambako utaclick kama unavyoona hapo, utaclick playlist, uta create. Kama mimi na create group name ni teknolojia. Kwa kuwa sikuwa na group nimeambiwa ni create, lakini kama uliwahi ku create uta add tu. Kwa hiyo mimi nime create tayari hapo teknolojia na nimeambiwa ni add, nimeweka done na nakwenda juu, namwambia save kwa sababu hiyo video imeshakuwa added to playlist, namwambia save. Angalia kwa makini hapo. Tayari nimesha save na ninachotakiwa kufanya nimeclick video nyingine katika zile list na najaribu kui-add tena hapo video nyingine. Utakuta kuna analytics na edit video na edit ya tatu. Kama unavyoona mimi nina video tatu na nitaziingiza katika playlist video zote. Niko ya pili, narudia tena kwa kuwa sasa hivi nimeshakuwa na group, siwezi kucreate tena na add tu katika teknolojia hiyo na tick, alafu nakwenda juu kama utakavyoona hapo nita save. Ya, namwambia save juu, nimesha save, ita save hiyo video. Narudia tena, nitakwenda katika playlist yangu hapo, naenda video ya mwisho. Nitaiclick hiyo video ya tatu. Unaona hizo nyingine zimefade maana tayari zimeshaingia kwenye playlist. Nimeclick ya mwisho ambayo ni SVPN, ni video yangu hiyo ya tutorial. Nashuka chini hapo kama utakavyoona, ya nimeshaingiza. Na hapa ninajaribu sorry, nimerudia kidogo. Nashuka chini katika video, katika analytics na edit video, nimeclick edit video. Tayari nitakwenda kushoto katika new list, nimeweka done kwa sababu tayari nimeshachagua teknolojia na hiyo video yangu imeingia. Video zote tatu zimeshaingia katika playlist. Baadaye ukienda katika play utazikuta video zako zitakuwepo katika mfumo wa sequence na series. Usisahau ku like na kushare na kusubscribe video yangu kama ndo kwanza mara yako ya kwanza. Asante.